Yesu akuteremshia angalau nguvu ya kuteka ufalme wake.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Na kama kuna nguvu yoyote ya adui ndani ya moyo wako, ikuachie sasa hivi.
Yes. Amina.
Nyumba yake, kizazi chake, toka jina la Yesu. Unasemaje?
Nitakunywa pombe tu.
Eh?
Nitakunywa pombe.
Atakunywa pombe tu.
Zinaishia kwenye ulevi, zinapelekwa kwenye ulevi, mnachukua kwa njia ya ulevi. Tapika, tapika. Yesu kamata, Yesu kamata, Yesu kamata, Yesu kamata, Yesu kamata.
Kuna kingine baba kinatisha. Mungu wako ni Mungu hatari. Kulikuwa kuna kitu kimejificha ndani ya mfupa. Kimetoka mpaka kimekuja kukaa nje, dokta akashangaa hiki ni nini? Mbona nyuzi zote nilitoa, hiki kimetoka wapi? Sasa sikujua kama ningeweka nije nionyeshe.
Kikatoka.
Amekitoa.
Uponyaji umepatikana. Nilikurudisha kwa sababu hiyo.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Na hiki mvuli hawajakuambatanisha nacho bure, na wewe unatakiwa uondoke.
Ndio.
Si unaona kuna saa fahamu zinakuwa kama zinakupotea?
Ni juzi tu nilipoteza fahamu.
Ulipoteza fahamu kama uka.
Yes. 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 Yes.
Pepo na kuamuru
Yes. Toka. Toka. Yes. Yes, Lord.
Funguka katika jina la Yesu.
Yes.
Magonjwa na udhaifu wote potea.
Yes. Achia watoto, achia watoto, achia hiyo familia, achia hicho kizazi. Yes, hiyo damu.
Mtoto wako wa kwanza yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Mbona tunaona huyu mtoto amebadilishwa, amekuwa kituko sana? Mbona hamna amani baba na mama, nataka kuua watu eh? Na mtoto wake na kila ambacho walichokifanya kwa ajili ya kuvuta bangi na kuvuruga familia yake sasa kinaenda kutoka.
Jesus. Yes.
Yeye Bwana mwenye kuzifanya mbingu na nchi amewahurumia wengi wanaotoa machozi maji yasiyokauka katika macho yao katika familia.
Yes. Yes. Yes.
Funguka!
Yes.
Funguka! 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 Jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Yesu atamaliza masuala yako na yanaisha.
Yes. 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 Yes.
Kamata,
Yes. Yes.
Mama, huyu ni mume wako? Eh? Huyu ni mume wako? Una uhakika? Eh? Una uhakika?
Nina uhakika.
Kiwanda cha sukari, naona kwenye kiwanda cha sukari kimvuli chake kiko kwenye kiwanda kimoja kama cha sukari.
Ndio. Alishawahi kufanya kazi kiwanda cha sukari Kilombero.
Kiko sehemu gani?
Kiko Kilombero, Morogoro.
Morogoro. Alipoanza kama kuwa kuchanganyikiwa, ili tatizo lilitokea lilianzia akiwa kwenye kazi kule ofisini. Kimvuli chake kiko kule.
Na huwa wakati mwingine usiku anasema kwamba yeye yuko kazini anafanya kazi store. Alafu wakati mwingine ananiona mimi kama bosi wake usiku kama saa 8 hivi au saa 9. Wakati mwingine anaongea kwamba yaani anaongea na mimi kama sio mke wake, anaongea na mimi kama bosi wake kwamba nimekuja sasa nipangie hiyo kazi unayotaka nifanye. Kama kazi haipo niruhusu nirudi kwenye familia yangu.
Huyu hayuko, wewe unatembea, si unaona kama anakuwa anachanganyikiwa?
Amechanganyikiwa, sio kwamba anakuwa.
Si unaona inafika mahali sasa ni kama anajisaidia mwenyewe, anaweza akacheza na kinyesi chake.
Ndio.
Pole sana. Lakini naona kuna mtoto mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Ndio.
Kuna watoto wawili?
Nina watoto wawili.
Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante, naomba nisaidie Yesu.
Pole sana. Unajua kwa nini nakupa pole?
Si.
Haya matatizo yameshaingia mpaka kwa watoto.
Ai.
Na we moyo wako wameshauchezea. Pole.
Asante, naomba Yesu anitetee.
Yeye aliyetuita hapa leo atakutetea.
Amen.
Inamisha, fanya babako mzee kichwa chake. Fanya. Tenda miujiza na maajabu.
Yes.
Yesu Kristo.
Yes.
Ni jambo gani linashindikana kwako?
Hakuna.
Ni jambo gani lililogumu kwako?
Hakuna.
Ametumikishwa sasa, imetosha.
Yes.
Fungua na mdomo wake, fungua mdomo, nipe, fungulia hayo ya mfuniko mweupe. Mweupe. My Lord Jesus.
Yes.
Hakuwa na makosa. Fungua mdomo. Fungulie mdomo wake. Fungulia mdomo.
Yes. Yes. Asante.
Yes, mama, fungua mdomo wako. Leta maji. My Lord Jesus.
Yes.
Kizazi hiki kimelengwa kuteketezwa na kuangamizwa.
Yes.
Lakini sasa